Ndio maana tuko hapa. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Viongozi tena tukae pale, tuendelee kusemezana. Alafu msiwaruhusu wale mlipata kuwaruhusu mapema, ndio wameanza kufanya kuwabomoa. Kiongozi ni kuombe pale, wewe hutatoka. Asante. Tushuke, tushuke. Kiongozi anapo
Yawezekana umekata tamaa na maisha yako ni magumu sana. Unatamani umwache Yesu wewe, unatamani urudi nyuma, unatamani umwache Yesu Baba, unatamani urudi nyuma. Neno la Mungu wetu linatuambia wangojeao Bwana, Bwana watapata nguvu mpya, wangojeao Bwana wataruka, watakwenda, wataruka
Hapo hapo tusichoke.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya makutano. Nikiwa kama kiongozi wa kwaya hii ya Jesus is Able,
Naam.
tunaahidi 30,000, keshi tuna shilingi 10,000.
Tufanye hatujasikia. Amepitiwa wili hauna mfupa. Amen. Tena hawa wako askofu wetu. Kwa hiyo tuna imani wao ndio watakuwa mbele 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 zaidi, hakuna atakayefikia viwango hivi. Nisikie makofi mazuri kwa Yesu. Kwanza hiyo isije ikapotelea kwanza tunaposema kwanza. Niombe viongozi pale. Afu jamani, nitakwenda kwa heshima kubwa kumleta mwimbaji wetu mkubwa anayefanya vizuri ndani na nje ya Tanzania, si mwingine ni Stefano Mwaipopo. Ongeza makofi kwake jamani, anakwenda kumwimbia Mungu. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Amina. Asante. Yombo kisiwani, tushuke nibaki na kiongozi huko anawakilisha. Amina. Jamani, makofi kwa Yesu anapopita mwimbaji wetu Stefano Mwaipopo. Haleluya. Amina, amina. Nataka wote tukapumzishe sifa za Bwana. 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 Sifa za Bwana.
Nyimbo hii ni maalum kwa ajili yako, sifa kwa Bwana. Naona haja ongea tu, maana ulichonacho ni kikubwa, ungefanya tu, ila kwa ajili ya utukufu wa Bwana sema tu. Hawa ni kama Wakinondoni, sio Temeke.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni
Mbona kama una hofu?
kwaya yetu ya Revival kutoka TAG Sokota kwa Mchungaji Amani Sanga.
Naam.
Lakini kwa ajili ya kusapoti huduma ya wenzetu tunasapoti.
Ndio, kwanza kiongozi, subiri. Taratibu tu. Jamani, kama ndio tayari tunafungisha harusi hapa, mbona taratibu kiongozi? Ni shortcut tunatoa 400,000 basi kwa ajili ya neema ya Bwana. Jamani, sisi Sokota, jamani. Haleluya. Amen. Kama 400,000 tunadondosha. Makofi kwa Yesu jamani. Amen.
Asante. Ngoja tusicheleweshe muda, twende kwenye point.
Naam.
Tuna shilingi 15,000.
Hatujasikia. Hebu ongezea shilingi 20. Basi fanya 30,000, ibaki 10,000. Weka makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Amina, amina. Basi jamani, nitakwenda kuwaleta Betheli, eh? Amen. Niliwakaribisha Betheli bila shaka, kumbukumbu zangu. Wako wapi? Weka makofi kwa Yesu kwa ajili ya Betheli.
Huduma hii tutaibariki.
Na hapo hapo tuna uhitaji wa milioni 10 kukamilisha zoezi lililoko mbele yetu. Kwa hiyo tunaamini mtatusapoti, ndio Kimara.
Amina. Sisi hapa tutachangia shilingi 20,000 na tutapunguza 10,000 keshi.
Cash.
10,000 tutamalizia.
Mbona kama kuna karatasi si hongo.
Unaweza ukapiga makofi pale ulipo. Haleluya. Unaweza ukamchapia makofi tu Bwana Yesu pale ulipo. Haleluya.
Mengi.
Yes. Lakini video inazichukua kule, maana sije tukachukua bure. Asante.
Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu huingia badala yake. Mungu wa haki, yeye kwetu ndiye rafiki, hatuna uovu ndani yetu, yeye anaishi. Kwa imani vipofu wanaona, ukimwamini magonjwa yanapona. Kwa imani uchawi hakuna tena, ukimwamini naye anatenda. Kwa imani vipofu wanaona, ukimwamini magonjwa yanapona. Kwa imani uchawi hakuna tena, ukimwamini naye anatenda. Yule mwanamke aliyetokwa na damu kagusa pindo lake, damu zote zikakoma. Miujiza yake hakika ya ajabu, hashindwi na chochote, hakika anaponya. Yesu Baba, yeah. Mungu yu mwema.
Asante Yesu.
Mungu yu mwema. Mungu ni nani? Mungu yu mwema. Mungu yu mwema.
Asante Yesu.
Ukimwita kama baba anaitika, Baba yetu.
Kwako studio. Asante studio. Jamani,
Ukimwita kama mfalme anaitika.
sio kwenye rekodi tu, voice ipo, hata akiimba live hapa sio mchezo. Makofi kwa Yesu. Basi director wangu, unaweza ukasema neno moja tu, neno moja. Sema neno moja, nafasi kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Director Jose, natoka katika kampuni ya Soft Media Production. Mwanzo tulikuwa Gongo la Mboto, lakini sasa tuko hapa Kiwalani. Tunashughulika na kazi kadhaa kwamba ni video product, audio product, kutengeneza makava kama unavyoona pale, na tunaweza kuvalisha pia waimbaji, tuna Soft Fashion. Kwa hiyo tunawakaribisha sana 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 kwa katika kazi zote mnazoweza kutuamini. Mungu atawabariki. Alafu pia sisi tunapenda kufanya kazi nzuri, tuangalie bei. Usije kusema bwana tunaanzia wapi? Unajua video ni kazi ngumu sana, lakini tunaamua kuwashika watu mikono ili tufike sehemu nzuri. Amina. Asanteni sana, karibuni sana.
Asante, asante. Na pia nimpigie kula, natarajia kugombea umeneja kwenye kampuni yake. Makofi kwa Yesu na vigelegele. Amina. Pia namba ya simu ya mwisho unaweza ukataja.
Yes, kwa mawasiliano unaweza kutupata kwa namba 0784 84 90 82. Nitarudia 0784 84 90 82.
Asante, asante, asante. 50 cash. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Jamani, yule mpokeaji yuko wapi? 50 cash. Lakini baba, ungetusogeza kwa sababu tuna uhitaji wa milioni 10. Ungetupeleka kidogo at least hata kwenye 300,000 itabariki sana kwa Yesu. Makofi kwa ajili ya bishop wetu jamani.
Yeah, kwa sababu bado niko na ninyi, maana yake hapo bado safari inaendelea.
Amen.
Kwa hiyo baada ya muda mchache mje mnione.
Amen.
Yeah.
Nafikiri tutamuona baba yetu. Cash. Sijasikia vizuri, patie mic. Amesema 250,000. Kwa mliosikia, mimi nina mambo mengi, tusaidiane waliosikia. Shilingi ngapi amesema?
50,000. Sifanye makusudi jamani, nina mambo mengi hapa mbele. Na hapo isitoshe basi karibuni kuna mheshimiwa hapa. Unajua Mungu anainua hata mawe. Kwa heshima kubwa yupo mtumishi wa Mungu pia. Ila yeye nitasema vile Roho Bwana atakavyomuongoza kufanya atafanya. Karibu mtumishi wa Mungu. Tupunguze kipande hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi leo nimekuja kama mwanakwaya. Nafikiri tumeahidi 20,000 na tumetoa keshi 10,000 mwalimu.
Na ulibeba kwa ukapunguza kwa 5,000 hapo wasingeshuka ndio.
Aha. Kwa hiyo naomba uniache leo MC, alafu nirudi nyumbani nikakae na kabineti yangu, alafu kuna jambo nitakwambia. Kwa kuwa tunafanya kazi kwenye ofisi moja na mama mchungaji wenu, kuna jambo nitamnong'oneza.
Sisi tunaliamini neno lililotamkwa madhabahuni, tunaamini utasema na sisi.
Amina.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Ni yeye mtakatifu.
Hapo hapo mikono ikiwa hivyo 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 hivyo. Mikono.
Kila neno, bali katika kila neno kwa kusali na amani yake Mungu mioyo yenu, mioyo yenu, mioyo yenu, mioyo yenu.
Wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka, wanile nyama yangu walijikwaa wakaanguka.
Risala lilivyosomwa. Kimbilio letu ni milioni 10. Tunaomba msaada mkubwa wa kuweza kutusogeza kama maandiko yasemavyo, tutahitaji tusipopelekwa, tunahitaji kuipeleka injili mbele. Amina. Na kwa viwango tulivyoona kwa njia nyepesi ni kiasi cha shilingi milioni 10. Kitatupiga tafu kutusukuma kufikia lengo. Injili watu waisikie sehemu mbalimbali. Amina. Basi mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tupende kuachia nafasi kwako kwa ajili ya kusema na like yote iliyopo mahali hapa katika uzinduzi huu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sijasikia. Haleluya. Amen. Naomba kwa heshima mkae.
Amen. Na kwa jinsi mlivyomfurahisha, alikuwa na safari ya kwenda nje ya nchi, ila sasa amebarikiwa jinsi mlivyo wakarimu. Naamini hata pale ambapo alitarajia kufanya, Bwana amefungua, ameongeza zaidi. Tusikilize. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipekee kabisa nimshukuru Baba Mchungaji Kiongozi kwa nafasi hii nzuri ya kuwepo hapa. Nishukuru uongozi wa kanisa, mama mchungaji, vikundi vyote, vijana. Amen.
Amen.
Mimi sio mwongeaji mzuri sana, ila nimetamani kuongea.
Good.
Nimebarikiwa.
Good.
Kwa hiyo katika kuongea kwangu mnivumilie.
Good.
Amen. Kitu ambacho Mungu anatamani niongee na baadhi ya watu hapa.
Amen.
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 Niipongeze kwaya.
Amen.
Mwenyekiti, hongera sana. Nimewahi kuimba kwaya, nafahamu changamoto za kwaya.
Amen.
Sio jambo rahisi.
Si jepesi.
Tunapokuwa wanakwaya tunakutana watu tofauti. Unajua mkiwa shule mnakutana watu wa rika moja. Mkiwa kazini mnakutana watu wa professional moja. Amen. Lakini mnapofika kwenye kwaya tunakutana kwa sababu Roho Mtakatifu ametuunganisha. Lakini watu tuna tabia tofauti, tuna uelewa tofauti, tuna vitu vingi tofauti. Kwa hiyo kwaya kukaa miaka 4, amen, na kwa wingi huu na kwa jambo kubwa mliofanya, hongereni sana.
Amen. Amen.
Lakini niwapongeze wanakwaya kwa kujitoa kwenu, mnafanya vizuri mno. Katika kitu ambacho natamani niongee, hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kubwa, ni kukutia moyo.
Amen.
Kumtumikia Mungu sio jambo dogo.
Good.
Mimi ni shahidi katika kutumika. Nimetumika katika ngazi ya kijana, nilikuwa kiongozi wa usharika wangu, nikawa kiongozi wa jimbo, nikawa kiongozi wa diocese. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu, sikuwahi kupungukiwa. Nilikaa ICU siku 4 ambayo watu walijua nimekufa. Anderson ni shahidi. Kazini kwangu waliingia kwenye maombi, lakini Mungu alinirudisha. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote ni katika kumtumikia Mungu. Nimepita kwenye changamoto nyingi mno, lakini zote nimemwona Mungu akinivusha. Bwana Yesu asifiwe. Haupotezi, unaweka kwa Bwana. Hujui lini, hujui saa ngapi, lakini utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokuwa ndani ya huduma, usiwe wa kwanza kuwatoa wengine. Haleluya. Wewe uwe wa kwanza kuombea huduma. Hata kama kuna changamoto, kweli changamoto zipo, piga magoti, lakini usio unatoka hapo unaenda waambia hawa, unatoka unawaambia hawa. Yaani wewe ukifikiria unasaidia, kumbe ndio unaharibu. Unaweza ukajikuta unatumika bila faida. Kumtumikia Mungu kuna faida. Usitumike kwa bahati mbaya, usipoteze muda. Na kama hautumiki, tafuta cha kutumika. Anza kufanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kama hauimbi kwaya leo, umekuja tu kusindikiza, naomba urudi ukajitafakari. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Methali 8 mstari wa 17, ninawapenda wanaonipenda, ila wanaonitafuta kwa bidii. Bidii, bidii ni kujitoa. Mungu hatakuacha. Lakini katika Mathayo 5 mstari wa 14 mpaka 16 anasema tukawe nuru. Haleluya. Tusipoteze ujana wetu. Nimefurahi sana kuwaona vijana wengi wanacheza. Yaani
Yes.
kiukweli nilikuwa na safari, lakini nikamwambia mzee nimevunja safari.
Amen. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Alafu nikasema huyu aliyenialika huyu, mbona aliniambia jambo dogo, hili mbona ni jambo kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kile ambacho nilikuwa nataka kutoa naona mbona kidogo mno.
Amen. Hapo sasa. Hey.
Sijajua milioni 10 inatakika ya deadline ni lini.
Milioni 10 ni takribani ya mwezi mmoja, inahitajika tuendelee kufanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu ni tajiri, fedha na dhahabu vyote ni mali yake. Amen. Naamini itapatikana.
Good.
Lakini mimi kama Eva kwanza nitasupport kwa 500,000.
Makofi, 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 makofi.
Lakini nyingine nafikiri atafuata kesho asubuhi.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Wow. Asante studio.
Amina. Natamani nifanye kikubwa. Hatutamani kuwaona vijana tunakuwa carried away outside. Nitatumia neno la Kizungu. Kina Diamond, sijui kina nani. Sisi ni wakuu zaidi ya hivyo. Yaani tusiwe intimidated. Usimuone Alikiba, usimuone sijui huko nje akakuintimidate. Chochote unachokifanya kwa ajili ya Bwana unafanya zaidi ya vile wanavyofanya wao. Amen. Kwa usione unapoteza, usijione mshamba, usijione kama yani unapoteza muda. Mimi nikutie moyo, upo mahali sahihi na usitoke, usiache kumtumikia Mungu. Kwa kumaliza kabisa, nawapenda, yani nimebarikiwa mno.
Amen.
Amina. Kwa kumalizia, mwalimu wa step umenibariki mno.
Amen, amen. Tafadhali mwalimu wa stepu, unaweza kupata pale mbele upate picha naye mgeni rasmi. Pata picha kwa pamoja. Sukuma. Asante. Basi tuende tuweke pale, naona hiyo iko mbali. Asante. Basi kwa heshima kubwa mgeni rasmi tena kwa mara ya pili. Naomba muziki anapokabidhiwa na hisi 50,000 kwa surprise. 50,000 kwa surprise. Kama kawaida tutafuata ofisini kesho asubuhi. Asante. 50,000 hiyo pembeni nje na kule kwenye jambo letu kwenye milioni 10 hiyo kwenye surprise. Asante. Basi kwa heshima kubwa unaweza ukasimama mahali ulipo, alafu baada ya kukatwa utepe utaketi sasa kwa utulivu ili uone yaliyomo ndani, ndipo tutapata kukutafsiria zaidi kilichomo humu ni surprise kwako kwa namna gani. Amina. Amen. Basi kwa heshima kubwa mgeni rasmi kwako sasa tukuachie nafasi, ni wasaa wako mzuri. Weka vizuri. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Utepe huo samahani, kwanza kabla hujakata, niombe baba aje amalizie hapo washe. Unapomalizikia utepe wa pili, baba asimame tu tupate na picha kwa pamoja. Asante. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Kabla hatuja surprise. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amen. Kama itakusumbua kuifumua, naweza nikakusaidia mimi hapa, maana watu tulikuwa tunalima mabustanini kule kijijini, vidole vigumu kwa sisi. Asante. Tutamsaidia. Asante. Haleluya. Surprise. Hii surprise itaishi milele. Ni wewe tu ukihitaji muda wote unaburudika. Sasa usije kufungulia huko, fungulia kwa huko huko, sasa atatusurprise yeye. Wow, asante sana. Kwanza kabla ya kuwageuzia, enjoy kwanza, enjoy. Makofi kwa Yesu. Mheshimiwa mgeni rasmi. Enjoy kwanza, enjoy kwanza ndani ya sekunde mbili. Amen. Sasa kwa heshima kubwa ningeomba uigeuze sasa wote tu enjoy kwa pamoja. Yeah. Mko tayari? Surprise. Hallelujah. Inue kwa juu. Amen. Amen.
Gilgal Gospel Choir YouTube. Hallelujah.
Amen.
Gilgal Gospel Choir. Amen. Facebook, Instagram, Twitter. Amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Barikiwa.
Amen. Amen. Asante sana, barikiwe kijana, na naona una huduma ya MC, baba atakuombea. Mwaka ujao majira kama haya utafikia viwango ambavyo Bwana ameliweka. Barikiwe sana. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Amina. Kwa heshima kubwa tumpokee sasa mgeni rasmi naye aketi apumzike. Asante. Basi MC na mimi amina. Kwa hiyo tunahitaji yani tupeleke injili mbele kwa njia ya mtandao ifike mbali. Haleluya. Na natamani hichi kitu nione Chanika wamefanya, nione Mbezi wamefanya wapi. Tumechoka kila siku, hapa wamefungua klabu, hapa wamefungua nini. Tumechoka na sisi sasa tutambaze injili kwa njia mbalimbali. Amina. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana. Nafikiri nimeeleweka sana sana sana. Kwa heshima kubwa nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru mgeni rasmi kwa nafasi hii ambayo ameiachilia na kuja mahali hapa kushirikiana na sisi, kupoteza muda wake kwa ajili ya Bwana. Mungu atakulipa. Haleluya. Pia kwaya mbalimbali na wote wageni waalikwa kupoteza muda wenu kuja mahali hapa, Mungu atawalipa. Amina. Pia tuondoke na hili hapa.
Kwa hiyo tuna vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya. Mwanzo nilisema tuna uhitaji wa milioni 10, tayari hapo umeshaanza kupata picha. Tunahitaji tupate kamera ili sasa kwa ajili ya kushuti matukio yote ya kwaya na vitu vyote ili upate kuviona kwa mtandao. Amina. Basi kwa heshima kubwa nitakwenda kumleta mwenyekiti wa kwaya kama ana neno la kuweza kusummarize kwa ufupi dakika moja, kisha atarejesha kwa baba mchungaji ili kuhitimisha rasmi tamasha hili la shukrani na uzinduzi wa video. Pia kabla nilitamani kabla baba hajafunga tutashare pale kama itawezekana, mtaniruhusu MC, watu wasije kama propaganda. Tunaachia asubuhi vitu, lakini pia mpate kuenjoy kwa ufupi kabla baba hajafunga. Amina. Ila pia kwa nani heshima ambayo mgeni rasmi ametupa, alikuwa bize, yeye tutamruhusu, tutamtoa, lakini wote usiondoke, tuenjoy pale. Lakini pia kwa ajili ya wengine wanaweza kuwa wako bize, baba atashukuru, atafunga. Pia anayetaka atabaki kwa ajili ya kuenjoy. Wengine wataangalia mbele mbele kwa asubuhi, akiingia YouTube ataicheki video, tutaiachia pale. Amina. Karibu mwenyekiti kwa ufupi. Pia baba mchungaji atakuja pia maneno mawili ili ahitimishe tupate kumtoa mgeni wetu rasmi, na pia video itakuwa ikiplay pale. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Haleluya! Gilgali wao. Gilgali wao. Mungu awabariki sana wageni, hasa mgeni rasmi. Mungu akubariki sana madam, pale ambapo umetusapoti. Naamini Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu tena sana na zaidi ya sana, hasa tukimtolea katika njia zake. Amina. Lakini pia mchungaji na wachungaji, Mungu awabariki sana kwa kibali, kwa kutulea, kwa kutufanya sasa tumekuwa na sisi tupo mtandaoni. Amina. Lazima tuende na science na teknolojia, lakini katika ukamilifu wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusitumie vibaya, lazima tusapoti njia ya uimbaji, mafundisho ya kimungu kupitia mtandaoni, ili Mungu awasaidie na wote ambao ndio tukawafikia. Basi na wageni waalikwa wote kwa majina mliokuja ambao sitawataja, pia Mungu awabariki sana. Kimara kule Siji, nguvu ya neema, kwa mchungaji Elite Kitivo, Mungu awabariki sana. CAG Chanika pale, Mungu awabariki sana. Na makanisa yote ya TAG ndani ya session yetu, Mungu awabariki sana. Tunawapenda nasi tuko tayari kufanya kazi na nyie kwa mazingira yote yale ambayo yatakuwa mbele yenu. Mungu awabariki sana. Asanteni, karibu sana Gilgal Gospel Choir.
Asante. Pia jamani, nitakuwa ninaweza kuzikosa baraka. Unajua Yakobo alibarikiwa alikuwa karibu na mama. Nikimsahau mama yangu hapa akiondoka na kinyongo. Mama, kwa heshima kubwa, ndani ya dakika moja upate kusema neno kwa ajili ya YouTube.
Na wasalimu tena katika jina la Yesu aliye hai. Na mimi nawashukuruni kwa kufika kwenu kwa ajili ya tukio hili ambalo lilikuwepo mbele yetu. Lakini pia asanteni kwa ajili ya ushirikiano kutoka pale Tandika sokoni, Betheli na hata Kiwalani pale. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu. Wengine sijawataja pale Sokota, na pia mama yetu pale ambaye ni mgeni rasmi. Mama, Mungu akubariki sana kwa jambo hili, jambo ambalo lilikuwa ni zito, maana mtu kuamua kutoka nyumbani na kufika mahali hapa kunakuwa na upinzani katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Bwana Yesu ni mwema, ameweza kumwezesha na hata ameweza kufika mahali hapa. Mimi ni mama mchungaji hapa mwenyeji, mama mchungaji George Simon Mwakikuti, natumika hapa Tazara Gilgali TAG. Karibuni wote na Mungu awabariki.
Asante mama pia. Asante pia.
Yote ambayo itakuwepo lazima ile mbegu itaota. Mimi naamini haya uliyoyapanda, haya wewe endelea kuyategemea kwenye ufalme wa Mungu, yataota. Yesu anamjibu Petro, mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Mungu akubariki sana. Asante kwa kufanikisha hafla hii ambayo naamini imefanikiwa kwa ujio wako. Mungu akubariki, tufikishie salamu kwa ndugu na jamaa na wapendwa, na pia Mungu akupe neema Akuongezee maisha marefu yenye uheri na baraka tele. Amina. Lakini pia niwashukuru kwaya zote na pamoja na wachungaji waliowaruhusu kuja kwenye shughuli hii. Mungu wa mbinguni awabariki wachungaji pamoja na baraza la wazee, maana bila wao nyewe msingekubalika kuja, pamoja na viongozi wenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Lakini pia niseme wanakwaya wote, Mungu awabariki kwa kuitikia mwito huu. Ni jambo lingine kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Ungeweza kueleza sababu nyingi, lakini mkasema hapana, sababu tuziweke pembeni, na mkaziweka pembeni, na mkaja, hatimaye leo Bwana Yesu ameinuliwa. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa Mungu awabariki sana ndugu na jamaa wapendwa, watumishi wa Bwana pamoja na viongozi wenu, wenye viti, walimu kutoka sehemu mbalimbali mbali, wengine kutoka wapi, Kiwalani, wengine wapi, wote Wasokota pamoja na section yetu nzuri ya Tandika. Mungu awabariki, asanteni na karibuni tena na tena na tena na tena. Asante sana. Na kama sijafikisha salamu kwa yoyote au kuna mahali nimesahau kufikisha salamu, basi pokea salamu zetu zenye heri kutoka kwa Mchungaji George Simon pamoja na kanisa la Gilgal. Asanteni. Sasa tuombe kwa kuahirisha ibada yetu. Mwenye haki na mtakatifu, Baba wa milele ambao umekuwa nasi tangu mwanzo. Wote Bwana, kwaya zote, kila mtu ambaye amegusa asione tu kama amepoteza, ila aone amepanda kwenye udongo, asione kupoteza, bali aone kufanikiwa. Baba, nimeomba haya, naamini kabisa utawafanyia hivyo watumishi wako. Wengine wanaenda kwa magari, wengine kwa pikipiki, kwa miguu, kwa njia yoyote ile Bwana, ninawaweka watu mikononi mwako, wakalindwe na nguvu zako e Bwana, wawe salama mikononi mwako e Bwana. Ninatiisha kila mamlaka na ufalme kwa jina la Yesu Kristo isifanikiwe kwa ajili ya watumishi wako. Kumbuka heshima waliokupa jioni ya leo Bwana, na utukufu waliokuinulia na sauti zao walizopaza mbele yako e Bwana. Naomba uwabariki. Tumefika mwisho sasa, tunaahirisha mambo haya yote kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki. Asanteni sana.
Amina. Tukio la mwisho baba.